Watu wa Tunduru tumeendekeza uoga na unafiki, ukweli lazima usemwe. Ndio shida yetu. Yaani watu wanakuja Tunduru, wanakuja masikini, wanakuja kama watumishi, wanakuja kuwaibia, na sisi tunajua kwamba watu wanatuibia. Madiwani wetu kazi yao ni kugonga meza na kusifia, hakuna linalofanyika pale halmashauri. Wabunge wetu ndani ya Bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kazi yao ni kugonga meza na kuipongeza serikali bila kujali changamoto ambazo tunazipitia watu wa Tunduru. Watu wote tunajua tunaibiwa kwenye minada, kwenye minada ya mbaazi, kwenye minada ya korosho. Watu wote tunajua tunaibiwa kwenye pembejeo. Lakini shida ya Tunduru ni nani paka, ni nani panya wa kumfunga paka kengele. Shida yetu ni uoga Tunduru. Mwaka tutampata mtu ambaye atasimama imara, ataweka pembeni itikadi za vyama na atasimama kuwatetea watu wa Tunduru, akasema kwa uelewa mpana, akaeleza kwa kutanguliza mbele maslahi ya Tunduru, akawatetea wanawake wa Tunduru, akavaa ujasiri akawatetea vijana wa Tunduru, akasimama imara akawatetea wazee wa Tunduru, na akayasema hayo bila uoga wowote, maendeleo ya Tunduru yatapatikana. Huo ndio ukweli wenyewe. Tunduru tumekosa siasa safi na uongozi bora. Mimi ndugu yenu Ado Shaibu Ado, leo niko Majengo. Ukiwa Dar es Salaam, ziko kata nyingi sana katika majimbo ya Dar es Salaam, lakini ziko kata mbili muhimu sana. Ya kwanza tuna Posta. Pale Posta, pale Kivukoni ndiyo iko Ikulu ya Tanzania, Ikulu ya Dar es Salaam. Alafu kuna kata inaitwa Kariakoo, ndiyo kata ambayo ndiyo roho ya uchumi wa kibiashara wa Dar es Salaam. Hivi mnaijua hapa Tunduru tungekuwa manispaa, tungekuwa jiji, Kariakoo yetu ni wapi? Posta yetu sisi ni wapi? Jibu upati shida. Kariakoo yetu ni kata ya Majengo. Lakini hali ya Majengo ikoje? Ya Kariakoo yetu. Soko liko wapi? Majengo. Biashara kubwa zote zimezunguka ziko wapi? Majengo. Lakini serikali za vijiji za Majengo na madiwani wanaotawala hapa Majengo wamewahi kuhoji hata siku moja, hii hali iliyoko Majengo inamnufaisha vipi mwana Majengo? Sasa wao kazi yao ni kusifia, hawawezi kuhoji maswali magumu ya namna hii. Kwa hiyo ndugu zangu, mimi nimekuja mbele yenu, mama zangu wa Majengo, wazee wangu wa Majengo, vijana wenzangu wa Majengo, kuwaomba mambo matatu. Jambo la kwanza, naomba mtusikilize bila kujali itikadi za vyama vyenu. Hilo la kwanza, msilete ushabiki. La pili, kuwaomba mtuamini. Tangu tupate uhuru kwa nafasi ya ubunge katika wilaya ya Tunduru, tumewapa wagombea wanaotokana na Chama cha Mapinduzi. Awamu hii tubadilishe, mniamini mimi Ado Shaibu Ado nikawatumikie kwenye Bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Na la tatu, mkishanisikiliza mkaniamini, la tatu naomba mnitume Ndani ya bunge, na ahadi ninayowapa mimi Ado Shaibu Ado ndani ya bunge nitakwenda kufanya kazi. Itakuwa ni kazi juu ya kazi, moto juu ya moto. Hakuna kucheka na nyani usoni, kwa sababu Tunduru itavuna mabua, itakuwa ni kazi kazi. Hilo ndilo nawaahidi ndugu zangu wa Tunduru. Ninawaahidi utumishi uliotukuka, ninawaahidi kuwasemea. Mimi ndugu yenu Ado Shaibu Ado ni sauti isiyochoka, ni sauti isiyoyumba, ni sauti isiyotetereka, ni sauti isiyo na ubaguzi. Ninawaahidi mkinichagua, heshima ya Tunduru itapatikana ndani ya bunge na nje ya bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Tumefikishwa pahara. Ukienda pale Dar es Salaam, ukiwaambia watu 10 we unatoka Tunduru, wanne watakwambia unatoka Tunduma nini mzee? Yaani hata katika ukurasa rasmi wa CCM, siku Rais Samia amekuja hapa, wakaandika atafanya mkutano kule Nyasa, atapita Mbinga, ataenda Songea, atakuja na Mtumbo. Wakasema ataenda na Tunduma. Ndio heshima ya Tunduru ilivyo. Yaani Tunduru imepotea kwenye ramani kabisa. Taka heshima ya Tunduru. Ndani ya bunge wakisema kuna wabunge wawajibikaji, wakimtaja wa kwanza mpaka wa 10, asikosekane jembe lenu Ado Shaibu Ado. Hilo ndilo ninalowaahidi.